Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amepuuzilia mbali mgomo wa wauguzi unaoendelea katika kaunti hiyo. Badala yake amesema kwamba serikali yake itaajiri wauguzi 500 haraka iwezekanavyo ili kukabiliana na changamoto ambazo zinashuhudiwa katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Electin Odera anaarifu kwamba wauguzi hao hawakusita kumjibu Wavinya wakisema kwamba hivyo ni vitisho ambavyo havitaenda mbali.
Kwa mara ya kwanza, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amevunja kimya chake kuhusiana na mgomo wa wauguzi ambao sasa umeingia wiki ya pili.
The executive sat with them, we agreed on 6 things, and they walked out of the negotiation. Only one thing we did not agree, and that is on promotion. And promotions will have to go with the budget.
Akionekana mwenye msimamo dhabiti, Wavinya amesema suluhu ya mgomo huo ni kuajiri manesi wengine 500, mpango ambao ameagiza ufanywe kwa haraka iwezekanavyo.
My government remains open and committed to constructive engagement with the union leadership in order to craft workable return to work formula and end this current crisis. In the meantime, I have instructed hospitals to engage nurses on locum.
Katika kikao na wanahabari nje ya afisi yake, Wavinya ametilia mkazo usemi wa naibu wake kwamba mgomo huo umechochewa kisiasa.
I call upon my sister, the Honorable Senator of Machakos, to direct her immense energy to ensure this matter, which is long overdue, is brought to closure. I also invite her to push for a legislation that automatically reimburses hospital share funds to avert challenges in hospitals.
Nao manesi hawakusita kumjibu.
No, it's a give and take. We don't want the government to maintain hardlines. We want them to come to the table, we discuss, we finish this matter earliest possible.
Katibu wa muungano huo Michael Saka anasema wao ni muungano huru na wako tayari kwa mazungumzo, mradi tu wapewe hakikisho la matakwa yao kushughulikiwa.
I'm even wondering why he's talking about our money and she has not paid the loans. She has deducted loans, she has not paid. Now she's saying she won't even pay this other bit. Let her drop the headline and come and engage. Let us deal with the real issues and stop the sideshows.
Mgomo ukiingia wiki ya pili, wauguzi hao wanataka nyongeza ya mishahara, kupandishwa ngazi na utekelezaji wa agizo la SRC mwaka jana la nyongeza ya mishahara kwa wafanyikazi wa umma. Ilivyo sasa ni mchezo wa lawama kwa pande zote mbili, hali inayoashiria kwamba atakayezidi kuumia ni mkazi wa Machakos. Electin Odera, NTV.
Asante sana Electin Odera, kazi kuntu kutoka kaunti ya Machakos.